Barabara ilikuwa ni mbaya, ina matope, madimbwi, barabara ambayo ilikuwa chafu, ambapo hata usafiri wa bajaji, bodaboda ulikuwa ni ngumu kutembea. Ila kwa sasa hivi alhamdulillah, bajaji, bodaboda, usafiri unapata nguvu.
Kilio cha muda mrefu chapatiwa ufumbuzi. Siku zote kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Wahenga wanasema chanda chema kwa hakika huvikwa pete, na kwa hili Dr. Hussein Ali Mwinyi yameweka historia kubwa kwa kuimarisha miundombinu ya barabara na kuzifanya kuwa za kisasa. Kama tunavyofahamu ya kwamba barabara ndiyo nyenzo rafiki za kuweza kuwasaidia wananchi katika shughuli mbalimbali za kuimarisha maswali tofauti ya kimaendeleo ikiwemo Mwera Polisi, Upenja, Kibumbwi, Fungurefu na nyinginezo. Wakishangilia kwani imekuwa ni barabara na neema, wakieleza wakaazi wa Zanzibar na kuzungumza kwa furaha, kwani hapo awali barabara hizo zilikuwa na hali mbaya, lakini sasa ni rahisi kusafiri, kupunguza gharama za usafirishaji na kuongeza tija katika shughuli za kila siku.
Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutengenezea barabara, kupunguza population ya watu, kupata usafiri kwa haraka na zaidi, kuwasaidia watu wengine ambao walikuwa wapo nje ya uwezo wao kufika makazini kwa usalama na usalimini.
Na tangu jengo barabara alhamdulillah nzuri sana, tunaona uzuri, tumekaa tunatizama magari na nini, kila kitu hapa tunapita uzuri na magari mazuri yanapita.
Kwa kweli namshukuru rais wetu Hussein Mwinyi, alhamdulillah katutengenezea njia ambayo kwa sasa hivi mzuri na ya kisasa na ipo vizuri na yenye ubora. Mwanzo ilikuwa tunasumbuka kwa kweli, njia ilikuwa na mashimo mashimo, tunapita na Honda, abiria wanalalamika. Sometimes namkuta mtu ana mtoto analalamika njia mbaya nini, lakini namshukuru kile nini rais wetu katutengenezea barabara. Sasa hivi barabara imependeza kama ambavyo mnaiona hivi. Hata sisi Honda zetu zipo sehemu zinaenda kwa usalama na sisi wenyewe tunafurahi kwa kweli.
Sambamba na hayo, wananchi kuwa na furaha na shauku kubwa, kuna baadhi ya wananchi wamekuwa wakishiriki kuihujumu miundombinu kama vile kung'oa au kuharibu alama za barabarani. Kulingana na hayo, kaimu mkurugenzi wa wakala barabara ZANROADS Zanzibar, ndugu Cosmas Masolwa amewashauri wananchi kuzitumia barabara hizo vizuri na kuzingatia alama za barabarani.
Ni tatizo kubwa. Kwanza yapo matatizo mawili makubwa. Moja, matumizi ya barabara yenyewe. Wenye vyombo vya moto wanadhani kwamba barabara imejengewa wao peke yao na wanakwenda wanavyotaka, kwa hiyo kunaongeza ajali. Pamoja na kwamba tunaweka matuta, lakini si jambo zuri kuweka matuta kisheria, lakini kwa kuwa tu kwa kuzingatia maisha ya wananchi walio wengi, inabidi tutaweka matuta. Spidi kitu kibaya, alama zinawekwa, lakini kuna maeneo tayari watu wameshazitoa. Kaskazini kwa kuna barabara tumeshaweka alama, lakini wameshazing'oa. Kandarasi hajatukabidhi, lakini atabidi azirejeshe. Akitukabidhi wataendelea kung'oa. Hilo ni tatizo kubwa, kwa sababu bila hizo alama kuna wengine wageni anaweza ikuta kwamba anaweza kaleta akasababisha ajali mwenyewe, gari kapinduka. Na mmeziona barabara zenyewe nyingi zina kona nyingi, kwa sababu tumefuata zaidi zilizopo. Ukinyosha maana yake ina maana unakwenda kuondosha nyumba, unaenda kutoa mazao ambayo ni gharama kubwa. Kwa hiyo tumefuata karibu hizo hizo zilizokuwepo.
Ama kweli mcheza kwao hutunzwa. Hakika uongozi wa Dr. Mwinyi umeweka mahitaji ya watu kwa vitendo vinavyoonekana. Hanifa Abdi, ASAM Online TV.